Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
We, amkeni bwana, amkeni!
Oho, ukisikia king'ora jua vino vyanuka. Vino vyanuka tena vyanuka kweli kweli. Mambo yamekuwa magumu kwa upande wa msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka record label ya WCB Wasafi, namzungumzia Harmonize. Mambo sio mambo. Jina la mtoto anaitwa Heaven, anajiita I am Princess Heaven Abdul Kahali. Harmonize pia anaitwa Rajab Abdul Kahali. Anajiita Tanzanian Little Princess. Mam ni Ashanti, mamake ni Ashanti na dad ni Harmonize. Kusoma uelewi, hata picha hujui kuona. Mambo sio mambo. Ibane, kabla sijaongea chochote naomba nikusalimie kwanza wewe hapo. Ni matumaini yangu kwamba umzima buheri wa afya kabisa. Wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day. Ladies and gentlemen, once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Waswahili wenzangu tunasema ni siku nyingine tena, muda mwingine tena, kwa mara nyingine tena tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba, chemba nambari moja kabisa hapa Afrika Mashariki kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips ya minuda wote pia hapa ndo mahala pake. Kwenye mic nimesimama mtu mzima mwenye Middle Simba, that's Manemba. Kuna taarifa ambayo ilitolewa kitambo kidogo kipindi hicho ambacho Mange Kimambi aliwajulisha watu wa umma kwamba Tanasha Donna ana ujauzito wa miezi 7. Alitoa taarifa ya mtoto wa Harmonize kwamba Harmonize ana mtoto wa pembeni. Taarifa hiyo kidogo watu walipuuza, I don't know why, lakini mimi akilini mwangu kidogo ilikuwa inazunguka na kutafuta data kamili nione ni kweli huyo mtoto yupo au Mange Kimambi basi ameniingiza mkenge. Kama nakumbuka mwishoni kwenye ule ujumbe ambao Mange Kimambi aliuandika alisema kwamba in other ways, hongera sana Harmonize kwa baby girl kwamba amepata mtoto wa kike, amepata mtoto wa kike. Aliendelea kwa kusema, jamani, ni wiki sasa toka Harmonize awe baba, mama wa mtoto ni huyu hapa, official Nana Chantel, ila SARAH atalia ye kachepuka na Mwarabu mwenzie kazaa kabisa. Basi Harmonize atakavyokataa na kuruka akamchimba biti mama wa mtoto kuwa akitangaza tu akuwa mtoto wake basi hamsaidii kitu. Anyways, dada mkuu ndo nishasema watakataa we, ila mwisho wanakuja kukubali wenyewe. Akika emoji ya kucheka, ila nilichompendea Hamo angalau hajamkataa mwanae. Uwi vijana wa WCB wameamua kujaza dunia. So baada ya kuona hiyo post ya Mange Kimambi na kule juu kusema kwamba Tanasha Donna na ujauzito wa Diamond Platnumz wa muda wa miezi 7, so imebaki miwili tu. Mange asipojifungua Tanasha tutaambia nini watu jamani? Ebana, so kwenye huo ujumbe alitoa taarifa hiyo ya mtoto wa Harmonize na baadhi ya watu kuchukulia poa na kuhisi huenda Mange anazingua. Sasa leo hii SARAH ambaye ni mpenzi wa Harmonize, sio mpenzi, ni mchumba kabisa wa Harmonize cause wameshavishana pete tayari za uchumba. Amecharuka tena, amecharuka kweli kweli. Ameamua kuvunja ukimya baada ya kuona hiyo akaunti ya mtoto huyo anaitwa Heaven, I don't know why amemuita Heaven, maybe ni mtu wa juu juu, ni mtu wa mawinguni mawinguni. Ebane, anaitwa Heaven Abdul Kahali, ni Tanzanian Little Princess. Mamake anaitwa Shanti na babake anaitwa Harmonize, au unaweza kumuita babake Rajab Abdul Kahali. Baada ya SARAH kuona hivyo, ameshindwa kuvumilia na kuamua kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika, my love you need to tell me something about it. Akamtag Harmonize na kutag timu yote ile ya Konde Gang. Jabulanti yuko pale, kuna mwingine anaitwa Chopa, the best boy, kuna Mudi Mnyama, kuna Mjerumani 255, kuna DJ7 Worldwide. So amewatag timu nzima ya Harmonize. And right now yuko huko nchini Sudan, na usiku wa leo, I mean midnight, ataachia ngoma yake mpya. I don't know itakuwa yake au ameshirikishwa, lakini ametujuza kwamba kuna ngoma mpya ambayo itatoka usiku wa kuamkia leo, au ni kiki jamani?
Kwa wasanii hawa siku hizi hawaeleweki. Ila taarifa za huyo mtoto toka kitambo zilikuwepo kwamba Harmonize design fulani kama kuna mtoto yuko nje ambaye amezaa na huyo dada ambaye anaitwa Ashanti, lakini jina ambalo anatumia huko kwenye mtandao wa Instagram ni official Nana Chantel. So unaweza kumtafuta huko ukajua mengi kuhusu yeye, lakini taarifa ambayo sisi tumeipata ni kuhusu huyo mtoto ambaye anaitwa Heaven, mtoto wa Harmonize pamoja na huyo dada ambaye anaitwa Ashanti. Ebane Harmonize, Sarah anakuita kuja ujibu tuhuma za huyo mtoto. Je, ni kweli ni wa kwako au basi wanakusingizia? Hapa imerudi enzi zile za Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto, kama unakumbuka. Kipindi ambacho Mange Kimambi anatujuza kuhusiana na Isakata, watu as I told you walihisi huenda ni uongo uongo wa Mange Kimambi. Cause amekuwa na data nyingine ambazo kiukweli mtu wa kawaida huwezi hata kuzipata. So akahisi bana Mange Kimambi anazingua, lakini leo hii Sarah ameamua kuvunja ukimya na kuamua kumuuliza Harmonize kwamba naomba uje uniambie kuhusiana na hii issue bana, huyu mtoto ni wako kweli au sio wako? Hivi hapa Sarah anategemea kuambiwa jibu gani? Kwamba mtoto ni wangu? Kama unakumbuka enzi zile za Diamond na Hamisa Mobetto, Diamond aliulizwa sana na vyombo vya habari na alikuwa anaruka mita mia kwa kusema kwamba huyo mtoto sio wangu, lakini baada ya Hamisa Mobetto kuanza kufanya visanga vya hapa na pale, ilimbidi tu mwisho wa siku akubali kwamba huyo mtoto ni wake. So Ashanti, inabidi ufanye visanga pia na wewe. Harmonize kama hataki kukubali kwamba mtoto ni wake on public, basi inabidi akubali tu, hakuna namna. Lakini sidhani kama Ashanti akiwa mpole Harmonize ataweza kukubali kama huyo mtoto ni wake. E bana, so kuna kitoto kipya hicho, ni kisafi, inasemekana kwamba ni kisafi, kinaitwa Heaven ambacho kimezaliwa hivi karibuni na mamake ni Ashanti na babake inasemekana kwamba ni Harmonize. Mimi sitaki kumwongeji sana, it's your time now. Ni wakati wako sasa, niachie maoni yako hapo chini, namaanisha niachie comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Unahisi huyo mtoto atakuwa ni wa Harmonize? Kwa hiyo unavyohisi, unahisi isije hapo atakuwa ni wa Harmonize au basi atakuwa anazingua huyo mamake ambaye anajulikana kwa jina la Ashanti, atakuwa anazingua. Just drop your comment. Au ni kiki hao watu wanatufanyia jamani? Harmonize ikiwa kiki nitaambia nini watu? But sidhani kama ni kiki mpaka Sarah kuamua kucharuka kiasi hiki. Wewe hiyo sio kiki kwa kweli. Na kuweka emoji za kulia, we kuweka emoji za kulia, hii sio kiki kwa kweli jamani. Huyu mtoto atakuwa ni wa Harmonize. Mimi nahisi hivyo, nahisi hivyo koza wasanii na wajua vilivyo, nahisi hivyo. Sio kwamba ni ukweli ni wa Harmonize, no. Mimi nahisi huenda anaweza akawa ni wa Harmonize, ila akiwa ni wa Harmonize itapendeza pia. Sarah inabidi avumilie tu na ajipange kumzalia mtoto wa Harmonize. Na Sarah, umekeje muda wote huo kitanda kijajibu? Kitanda inatakiwa kijibu jamani. Umekaa na Harmonize kwa muda mrefu au mipango? Unajua kila mtu ana mipango yake kwenye kuzaa na mtu, maybe wana mipango yao, lakini kitanda inabidi kijibu jamani. E bane, as I told you, just drop your comment hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba, niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
This is the long road we crave for a ray of sun
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire, middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire, middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari, konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
Inauma.